Has to be a solution.
Somo la usafi wa mazingira limepewa kipaumbele katika mtaala mpya wa elimu. Walimu wameanza kuwatayarisha wanafunzi kwa vitendo. Nairobi kwanza kutahiniwa masoko kufanya usafi mazingira.
It is one of the strands in our syllabus to cover. There's that substrand about cleaning the market. So because it must have that practical part of it, that's why we decided to come out and do the cleaning. Secondly, it is also a requirement from the government because this is from the Kenya National Examination Council.
It's a practical, let me say, because it's a task that children are performing by themselves. Because children learn better when they do something. They learn with what they see. And if they do the task, they perform much better. Yeah, they'll be able to know what they are doing.
Kulingana na mdahalo huu mpya ambao umetokea, tunafunzwa umuhimu wa kuweka mazingira yetu kuwa masafi. Na tumetoka na wanafunzi wetu wa darasa la tatu waje kuonyesha wananchi huku nje ya kwamba ni vizuri kuweka mazingira yakiwa masafi.
Masomo imefanya vizuri sana kwa sababu wanafunzi wameanza kujifunza mambo ya kufagia, kuweka environment clean, because sana sana watoto wengi wanajua hawajui hizi vitu, maybe kule nyumbani ndio walikuwa wanajua kidogo, because wakienda nyumba wanajua, lakini hapa tano wengi hawe naiunga mkono sana.
Watoto wengi kwa jumla huwa wana wasaidizi nyumbani, na hata unapata mtoto anafika katika shule ya upili na hawezi fua nguo zake, mtoto hawezi fagia nyumba yao, mtoto pia hawezi piga deki yoyote kwa nyumba yoyote. Lakini mtaala huu wa CBC unafanya watoto wanapata ile practical experience, hata wakiwa mahali wazazi wao hawapo wanaweza.